Hii ni amplifier ya BIN KTV Online, hosta wako ni Anzo G. E bwana, anapatikana kutoka maeneo ya Wichita, Kansas. Ukihitaji kutupata tunapatikana maeneo haya. Lakini bwana, leo kuna issue moja ambayo tunakwenda kuidiscuss kuhusiana na tour ambayo msanii wa comedian Tanzania amekwenda kuifanya katika nchi mbalimbali ikiwepo Burundi pamoja na DR Congo. Kuna mambo mengi sana ambayo tutakwenda kuyadiscuss kuhusiana na tour hiyo, kuhusiana na kile ambacho kilichotokea na chochote kile ambacho kimeweza kujitokeza katika tour hiyo. Labda tu nikuombe kwamba kama wewe ndo bado unaingia ndani ya studio zetu, jaribu kutoa sabu yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata kile ambacho tunachokitengeneza hapa. Lakini pia yawezekana tayari umeshatoa sabu yako, labda tu tukuombe ni time yako ya kuenjoy chochote kile ambacho tunakuletea. Ukiwa maeneo ya United States, kama unahitaji kufanya wedding party nini amazing sana ambayo imekaa kiquality zaidi bana, contact watu wanaoitwa Art of African Film ambao wanafanya vizuri sana mambo hayo. Lakini pia labda nitatoa contact ambazo wanazozitumia ili uwe wa kwanza kabisa kuhitaji labda wedding yako iwe nzuri katika mwaka huu, labda unaandaa mwakani au katika mwaka huu. Jaribu kufanya hivyo kwa contact wa jamaa hao, watakufanyia vitu ambavyo ni vya msingi sana, kwa sababu wana vyombo vya quality ambavyo vinafanya vizuri sana. Lakini pia labda nikuombe wewe ambaye upo Kansas Wichita, lakini pia maybe upo United States ambao unaongea lugha ambayo tunazungumza, unahitaji kufanya matangazo ya business yako nini, unaweza ukatucheki pia kwa ajili ya kuweza kutangaziwa biashara yako. Asante sana kwa wewe ambaye tuko naye, lakini pia tuko katika mazungumzo ya jinsi gani Kicheche amefanya tour moja kali sana katika nchi mbili, na ikiwemo mpaka sasa hivi bado anaendelea na tour hiyo. Tunakwenda kuangalia ni kipi ambacho kimetokea katika tour hiyo. E bana, labda tuanze kabisa. Ni siku chache zilizopita tukiwa katika mwezi wa 6 ambayo Kicheche alikwenda kutangaza katika platform zake mbalimbali kuwa anatua ya kwenda Burundi tarehe 28, lakini pia tarehe 30 atakuwepo nchini Kongo. Na baada ya hapo alianza tour hiyo, lakini kabisa kuna kitu ambacho kiliweza kuchanganya mashabiki mara baada ya yeye kuzungumzia kauli moja ambayo ilikuwa haijasound vizuri katika masikio ya watu kuwa Wakongo nyie ni mbwa. Ni kitu ambacho watu walikiona, walikichukulia kwa ubaya zaidi, watu wengine wakacomplain, watu wengine wakashindwa kuelewa kwa nini aliweza kutumia kauli hiyo. Basi labda twende kabisa katika tour before hatujaja kuzungumza ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea baada ya kauli hiyo, kwa sababu tulikwenda kuona Kicheche alirudia na akasema kuwa waweze kumsamehe katika kile ambacho alikwenda kuzungumza. Labda twende kwenye tour, baadaye tutakuja kurudi hapo. E bana, tarehe 28 Kicheche kweli aliweza kuingia katika nchi ya Burundi kwenda kufanya tamasha, maana aliingia tarehe 27 na tarehe 28 akakwenda kufanya bonge la tamasha. Mapokezi yalikuwa ni mazuri sana Burundi, watu walimpokea vizuri na watu walikwenda kuzungumza vitu vingi sana. Labda tutajikita sana kwenye kile ambacho watu walikwenda kuzungumza kwa ajili ya Kicheche. Watu wa Burundi walisema kuwa mapokezi yalikuwa ni mazuri, then waliweza kumpokea Kicheche kwa uzuri zaidi, na walishukuru sana kwa kile ambacho comedian ambaye anafanya vizuri Tanzania na kuweza kufikiria kwenda katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo walimpongeza sana na kuhitaji pia kwa muda mwingine anaweza karudi pia Burundi kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yake, maana walipenda sana kauli za makalio nini, ni watu ambao walifurahia sana vitu kama hivyo. Inawezekana pale Burundi watu wanaenjoy sana wakisikia maneno ya makalio, we ni mbwa, ni watu ambao wanapenda sana vitu kama hivyo kwa sababu walienjoy sana siku ile. Lakini pia baada ya hapo kuna baadhi ya mashabiki au watu mbalimbali nchini Burundi walimhitaji Kicheche aweze kurudi tena pale ambako atakwenda kupata nafasi, endapo Mungu atakwenda kujalia aweze kurudi tena Burundi kwa ajili ya kwenda kufanya kitu kingine pale, maana wanamhitaji sana Burundi. Baada ya hapo Kicheche aliweza kujielekeza katika nchi ya Kongo, endapo kabisa aliweza kufika katika kijiji cha Baraka. Pale Baraka mapokezi yalikuwa ni mazuri, lakini Kicheche aliweza kupata baadhi ya challenges kwenye vyombo ambavyo walikuwa wakivitumia, maana vilikuwa havipo kwenye high quality. Then Kuna baadhi ya vitu ambavyo havikukaa vizuri, mashabiki wengi wakacomplain, watu wengi wakacomplain, wakaona labda kitu ambacho alikifanya sio kitu kizuri, lakini ilikuwa sio sababu ya Kicheche, bali ilikuwa ni kile ambacho walikwenda kumwekea kwa ajili ya kuweza kutumia. Lakini pia mapokezi ya watu wa Baraka yalikuwa ni mazuri na watu wengi walijitokeza kwa ajili ya kwenda kuangalia nini ambacho Kicheche atakachokifanya. Baada ya kufanya tour Baraka na Burundi, so ana plani kwenda Misisi, then akawa amevunja ratiba ya Misisi na kuzungumzia kuwa atakwenda Uvira. Baada ya kutoka Uvira moja kwa moja atajielekeza Bukavu. Labda sasa tuangalie kitu kama hichi hapa. Ni kitu gani ambacho Kicheche baada ya kufika Baraka alikiona katika nchi ya Kongo na kuhitaji kuongeza, maana tulikuwa tunajua atafika Misisi, baada ya kutoka Misisi atakwenda Uvira, then baada ya kutoka Uvira moja kwa moja atakwenda kurudi katika nchi yake ya Tanzania. Labda tu kwanza tuwapongeze Watanzania katika comedian kwa sababu wanafanya vizuri na comedian wao mwaka huu wanaonyesha kuwa wanakuja kwa hali ya juu sana. Lakini pia labda tuombe katika watu mbalimbali ambao walikuwa na mtazamo tofauti kwa comedian huyu kuwa hayuko sawa, hafanyi vizuri. Mapokezi yake ni mazuri na watu wanaonyesha kuwa wanampenda. Kwa hiyo ni kitu pia cha kusema kuwa na cha kumpa nafasi yake na kumpongeza pia katika kile ambacho amekwenda kukifanya kwa mwaka huu. Labda tu ni kumuomba aweze kujitahidi na afanye vizuri zaidi. Kuna kitu ambacho kipo ndani ya watu kuwa Kicheche na Vai wanatoka. Wewe unazungumzaje kama mtazamaji wetu kwa muda huu? Je, ni kweli Kicheche na Vai wanatoka? Ni mtu na mtu wake au inakuwaje? Kwa sababu tayari hivyo ni vitu ambavyo viko ndani ya watu, lakini pia Kicheche anatumia lugha hiyo kuwa mwacheni Vai wangu, huyo ni Vai wangu. Ye, unaonaje kitu kama hicho? Lakini Kicheche anapenda makalio. Vai sijui au mnasemaje? Na Vai amenenepa siku hizi, sijui inakuaje hiyo. Bwana, kwa hiyo ni vitu ambavyo viko hapo. Mimi nahitaji comment yako wewe mtazamaji wa BIN K TV, utuambie ni kitu gani ambacho umekiona katika tour ya Kicheche na ni kitu gani ambacho ungemuomba Kicheche aweze kukifanya pia kwa ajili ya kuweza kuongeza juhudi na kufanya kazi yake iwe bora zaidi. Lakini pia labda nikuombe, yawezekana muda huu ndio umeingia ndani ya BIN K TV Online, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment. Lakini pia labda nikuombe wewe mkazi yeyote ambaye unakaa ndani ya United States, lakini ukiwa katika state ya Kansas, katika siri ya Wichita, nikuombe tu kwamba bwana, kama una matangazo yoyote, unahitaji kutangaza biashara yako, kitu chako chochote, bwana, tucheki mara moja, tutafanya kazi yako, maana tunapatikana hapa.